Tarehe 7 ya mwezi wa 7, ikiwa hii ni siku maalum iliyotengwa kuweza kukienzi Kiswahili. Na kama unavyoona nyuma yangu basi hapa tayari ni hadhira ambao shughuli imeshaanza ya kuadhimisha siku hii. Hapa kuna wanafunzi, kuna wakereketo mbalimbali ambao wanaienzi lugha ya Kiswahili. Hapa nilipo ni Swahili Pot na nitaungana na watu mbalimbali ili tuweze kuzungumzia ni vipi ambavyo tunaweza kukienzi Kiswahili na kukikuza vile vile. Lakini kando yangu hapa nitakuwa nimejiunga naye mtangazaji wa siku nyingi ambaye anakwenda kwa jina la Lolani Kalu ambaye atatuelezea mawili matatu. Leo siku hii ina umuhimu gani na ni vipi ambavyo tunaweza kukuza Kiswahili sisi kama Waswahili. Kwa hiyo karibu sana Lolani. Labda kwanza tuelezee siku ya leo ina maana gani kwa wazungumzaji wa Kiswahili duniani.
Kina sisi sasa, siku ya leo ni siku muhimu sana kimataifa, na sisi tupo na tumekuwepo, mababu zetu wamekuwepo na Kiswahili kimekuwepo, ila tu kimekuwa hakifanyiwi haki na watu walikuwa hawajui thamani yake na utamu wake na ufasaha wake. Kwa hivyo tukiwa na siku kama hii sisi tunafurahia na tunaweza tukufurahia kwa kuwakumbuka mababu zetu waliolala zamani, waliokienzi Kiswahili kama Muyaka bin Haji alisema, simba ndume na wambuji sikizani na tongoa na ketele vitongoji na safari za mashua. Leo nakumbuka mbiji ya kutweka na kutua, aipato na mpewa litakapokutana, aimpato na pewa kwa mwenye neo hutusha kenda mwendo wa kule ili kutakawadhisha, akiona utimile akatamani kushasha, ai roho na maisha itakapokutana, ai maisha na roho ya mtimpo kiumbe. Mambo kama hayo sasa.
Sasa labda siku hii ina kwetu sisi kama ambao wazungumzaji wa Kiswahili, labda tu tuelezee ni vipi ambavyo, maana naona hapa kuna washairi, kuna watu mbalimbali, lakini ni vipi ambavyo wewe kwenye tasnia ya habari, vipi ambavyo wanahabari wanaweza kukienzi Kiswahili?
Kwa kukitumia sawa sawa katika tasnia hiyo. Lakini wamevurugwa, wanakiharibu haribu. Kwa sababu ya kuathiriwa na uzungu mwingi. Kwa hivyo ndio vyombo vyetu vya habari, kwanza kulikuja kitu inaitwa Sheng, sasa ndio imeharibu kabisa. Zamani ilikuwa haiwezekani kupata maneno ya Sheng, maneno ambayo si ya Kiswahili kabisa kwenye vyombo vya habari kama matangazo ya kibiashara. Siku hizi unaona hata matangazo ya biashara yameachiwa huru tu, unaona wanasema na lugha ya vitabu, ilikuwa ni lugha ya vitabu na uandishi wa magazeti na vyombo vya habari. Sasa siku hizi imeachiwa wale. Kwa hivyo siku kama hii tunaitumia kuwakumbusha watu tu kwamba jameni, Kiswahili kipo, kinaendelea kuwepo na nchi nyingi zinakumbatia, dunia nzima kinazungumzwa na redio zote za kimataifa tangu zamani zina idara ya Kiswahili.
Sasa swali kubwa ambalo wanajiuliza, Kiswahili kilianzia hapa Kenya ama kilianzia Tanzania?
Naam, sadaka hapa hapa Kenya, tena huku kaskazini mwa Kenya. Watanzania walichukua tu baadaye. Lakini kwa sababu ya kukienzi inaonekana kama wao ndio asili, lakini sisi ndio asili. Nimeanza kwa shairi la Muyaka bin Haji, alikuwa ni Mgiriama. Wagiriama wako wapi? Mwaka wa 1800 kurudi nyuma huko, 800, 1840 sijui ngapi. Muyaka bin Haji, kabla Kiswahili hakijaathiriwa na Kiarabu. Sio kwamba Kiswahili ni Kiarabu, hapana, wenyewe walikuwa wako Wangozi. Sasa kwa hivyo biashara zikaja na nini na nini, ndio wakaja wakaungana na hiyo lugha ikakuwa na mabadiliko mengi. Kwa hiyo ni huku ndio kwetu, ndio chimbuko.
Kiswahili kuna utaweza kuona labda kuna Kiswahili utasikia Kiswahili hiki ni cha Amu, hiki ni cha Pemba, hiki ni cha Kiswahili.
Hizo ni lahaja tu, hiyo ni jambo la kawaida kwa sababu watu tofauti tofauti waliathiriwa na wageni walipokuja, lakini walikuwa na lahaja zao. Ni lahaja tu, lakini kisha ilikuja Standard Swahili. Ipo Standard Swahili ambayo inakusanya hizo zote, zilitengezwa vizuri na zikawa sawa. Bahati mbaya ni kwamba wale ambao walianza kukiandika Kiswahili kwa hati za Kilatini ni wazungu Wajerumani. Kina Dr. Krapf alikuwa anakuja, ni mhubiri, anafanya research yake, akazungumza na watu wa huku mpaka akaandika kamusi ya kwanza ya Kiswahili aliandika yeye. Sasa kwa hivyo
Sasa swali ambalo kama kilianza Kenya basi kama Tanzania, kwa sababu ukienda elimu ya msingi na imani wanafundishwa Kiswahili. Lakini hapa Kenya imekuwa ni kwamba tuna somo moja tu.
Na tuliathiriwa na wazungu na wakoloni wale. Kwa hivyo si tukaona kwamba ni bora sana Kizungu kuliko Kiswahili. Hiyo ni makosa yaliyofanyika na viongozi wa serikali ya kwanza tulipopata uhuru. Hawakushika kama Tanzania, viongozi wa kwanza walipopata uhuru walishika kwamba Kiswahili ndio itakuwa mstari wa mbele. Sisi viongozi wetu tulipopata uhuru hawakulizingatia hilo. Kwa hivyo kiliwekwa namba 2.
Kiliwekwa nyuma. Sasa matokeo yake ndio hayo unayoona. Tunapitwa na watu ambao wamefanya kukisoma tu. Wazungu, kuna wazungu wa Japani, wa China wanazungumza Kiswahili vizuri sana, Wajerumani. Hifadhi zote za Kiswahili zile za zamani nzito nzito hata hazipo hapa nchini, huwezi kuzipata. Waliothamini lugha hii ni hao hao wazungu. Ukienda Ujerumani, chuo kikuu cha Cologne, vyuo vikuu vyote vinafundisha Kiswahili na kuna kumbukumbu zote za Kiswahili pale, ambapo hapa nchini huwezi kuzipata. Kwa hivyo ni sisi wenyewe, ni ujinga wetu yani.
Kwa sisi tulizembea
Kabisa, tulizembea.
Okay, shukran sana.
Asante.
Sawa. Mtazamaji, huyu amekuwa ni mmoja wa watangazaji nguli wa zamani Lolani Kalu, na umeweza kumsikia alivyoongea kwamba Kiswahili kilianzia hapa Kenya, lakini ni kama vile tulizembea. Lakini siku ya leo tu ni siku ya kukienzi na kuangalia jinsi gani tunaenda kukuza Kiswahili. Mimi hapa nitakuwa nawatafuta wakereketwa mbalimbali ambao hawa ni wazungumzaji wa Kiswahili, tuweze tu kujua vipi Kiswahili tunaweza kukikuza na kukienzi katika mashuleni ama kule tunakoishi. Yote tu haya nikuletea kile ambacho kinaendelea hapa maeneo ya Swahili Pot, ikiwa ni siku ya kuienzi Kiswahili duniani.